Yes bwana, kumekuwa kuna mambo mengi sana baada ya msanii NANDY kupata comment kutoka kwa mkongwe wa muziki Marekani USHER RAYMOND, baada ya msanii huyo kuomba collaboration ya remix katika nyimbo yake mpya ya NANDY Da. Sasa kumekuwa kuna maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Baba Levo alimwambia NANDY kwamba haitopinduka siku ya leo, NANDY atakuwa ametolewa katika trending. By the way, NANDY akamjibu Baba Levo akimwambia bye. Ehe, unajua Baba Levo alimwambia kwamba ikitokea NANDY imebaki katika trending, basi NANDY amwite Baba Levo mbwa. Sasa NANDY still bado yuko ndani ya trending. Sasa haya ni maneno ambayo NANDY amefunguka baada ya kuambiwa vitu hivyo na msanii mkongwe Baba Levo, lakini pia shauku yake ya yeye kufanya remix na USHER RAYMOND, lakini pia ameielezea ukubwa wa remix yake yeye pamoja na Alikiba pale ambapo ile remix imempeleka. Sasa msikilize NANDY vizuri akizungumza vitu ambavyo yeye anaviona kutoka kwa Baba Levo. Sasa haya ni maoni yake ambavyo jinsi NANDY ameweza kufunguka na kuweza kuelezea vitu kama hivyo. Msikilize NANDY vizuri, mwana Bongo Touch.
Miaka kadhaa nyuma tuliwahi kupiga story, ilikuwa Fiesta ile, if I'm not mistaken ilikuwa 2018 na si ndio? Alafu ukaniambia da, kwa jinsi ambavyo mimi naona 2020 utakuwa ni mwaka ambao mimi nitamalizana na muziki na nini. Mimi naikumbuka hilo, unajua we are in 2024. Nini kilisababisha ulikuwa umeplan kwamba 2020 itakuwa mwisho wa muziki, and what happened? Tunaendelea.
Kipindi hicho nilikuwa napitia vitu vingi, wakati mgumu, nilikuwa na stress za hapa na pale. Kwa nikawa naona kama vitu vinanielemea, ni take a break and then nitarudi. Lakini nashukuru timu yangu na wazazi waliniambia you can do it, pull up your socks, and then nikaamua afe kipa afe beki, tuko hapa.
Wanna share the difficulties?
Zishapita na mke wa mtu mimi ndugu yangu.
Ah, zilikuwa zinahusisha mahusiano nini?
Both side.
Ah, okay. Nice. Hongera sana. Una plan ya kuongeza msanii mwingine ama tuanze kwanza tumsubiri subiri Yami aende?
Tumsubiri subiri, lakini lebo ina watu wengi. Ina watu ambao ni maband, ina madansa, ina wasanii wa kike.
Mm.
Wasanii wa kike unajua wako wengi sana.
Okay. Ambao of course maybe 2025 hivi.
Mwisho huu mwaka tunaweza kutambulisha msanii mwingine.
Mwisho wa mwaka.
Yeah.
Nice. Tuko na Da Remix. Anything you wanna share kwa fans?
Waenjoy mziki mzuri. Video imeshatoka iko YouTube. Waendelee kuenjoy mziki mzuri. Huu 2024 vitu ni vingi sana. Amazing.
Nice. Appreciate sana muda wako. 2024 pia tunaweza tukakutana na Nandy Festival. Maana Tumba sasa hivi alipo.
Haya.
No excuse, sio?
Kani mkawakula ni hatari mwaka huu.
Nice. Na Alikiba amesema mwaka huu anautumia sana kwenda international.
Of course.
One mission tu ambao umeipanga kwa 2024.
Ndio maana nasema tuendelee kufuatiliana maana ni matetemeko. Mikwara mingi eh?
Si ndio?
Hamna, yani tumuombe Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Mi sikutarajia kama hata ningefungua mwaka hivi.
Yeah.
Unajua unatengeneza nyimbo, wewe unapanga, Mungu anapanga, mashabiki wanapanga. Lakini imekuwa beyond our expectation. Imekuwa imeiti sana. Kwa hiyo yani ni mipango ya Mungu. So hata tunachoamini huko mbele kitakuwa kizuri.
Nice. Kitakuwa kizuri. Nice. Appreciate sana kwa muda wako Nandy.
Okay, Nandy, mimi kwanza nikupe hongera.
Mimi nikajua ndo nimeshamaliza.
Na maswali yangu.
Tunaanza.
Hapana, na maswali machache kwako. Okay, kwanza nikupe hongera, ngoma kali sana.
Asante.
Mapokeo yamekuwa mazuri sana.
Asante.
Matarajio ya kwetu sisi pia, kwa sababu tunaamini mziki wako Nandy, tuna wish kuona pia collab ambayo wewe na Diamond, kwa sababu muda mrefu watu walikuwa na wish sana kusikiliza ngoma ya Nandy na Diamond Platnumz. Leo tumeona King.
Kwa kazi nzuri ambazo unazifanya, mtoto pia hongera pia, unajua zile mke wa mtu hongera pia. Miaka kadhaa nyuma tuliwahi kupiga story, ilikuwa Fiesta ile, if I'm not mistaken ilikuwa 2018 na si ndio? Alafu ukaniambia da, kwa jinsi ambavyo mimi naona 2020 utakuwa ni mwaka ambao mimi nitamalizana na muziki na nini. Mimi naikumbuka hilo, unajua we are in 2024. Nini kilisababisha ulikuwa umeplan kwamba 2020 itakuwa mwisho wa muziki, and what happened? Tunaendelea.
Kipindi hicho nilikuwa napitia vitu vingi, wakati mgumu, nilikuwa na stress za hapa na pale. Kwa nikawa naona kama vitu vinanielemea, ni take a break and then nitarudi. Lakini nashukuru timu yangu na wazazi waliniambia you can do it, pull up your socks, and then nikaamua afe kipa afe beki, tuko hapa.
Wanna share the difficulties?
Zishapita na mke wa mtu mimi ndugu yangu.
Ah, zilikuwa zinahusisha mahusiano ni?
Both side.
Ah, okay. Nice. Hongera sana. Una plani ya kuongeza msanii mwingine ama tuanze kwanza tumsubiri subiri Yami aende?
Tumsubiri subiri, lakini lebo ina watu wengi. Ina watu ambao ni band, ina madansa, ina wasanii wa kike. Wasanii wa kike unajua wako wengi sana.
Okay. Ambao of course maybe 2025 hivi.
Mwisho huu mwaka tunaweza kutambulisha msanii mwingine.
Mwisho wa mwaka.
Yeah.
Nice. Tuko na Da Remix, anything you wanna share kwa fans?
Waenjoy mziki mzuri. Video imeshatoka iko YouTube. Waendelee kuenjoy mziki mzuri. Huu 2024 vitu ni vingi sana. Amazing.
Nice. Appreciate sana muda wako. 2024 pia tunaweza tukakutana na Nandy Festival. Maana Tumba sasa hivi alipo.
Haya tu.
No excuse, sio?
Kaeni mkawakula ni hatari mwaka huu.
Nice. Na Alikiba amesema mwaka huu anautumia sana kwenda international.
Of course.
One mission tu ambao umeipanga kwa 2024.
Ndio maana nasema tuendelee kufuatiliana maana ni matetemeko. Mikwara mingi eh?
Si ndio?
Hamna, yani tumuombe Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Mi sikutarajia kama hata ningefungua mwaka hivi.
Yeah.
Unajua unatengeneza nyimbo, wewe unapanga, Mungu anapanga, mashabiki wanapanga. Lakini imekuwa beyond our expectation. Imekuwa imeiti sana. Kwa hiyo yani ni mipango ya Mungu. So hata tunachoamini huko mbele kitakuwa kizuri.
Nice. Kitakuwa kizuri. Nice. Appreciate sana kwa muda wako Nandy.
Okay, Nandy, mimi kwanza nikupe hongera.
Mimi nikajua ndo nimeshamaliza.
Na maswali yangu.
Tunaanza.
Hapana, na maswali machache kwako. Okay, kwanza nikupe hongera, ngoma kali sana.
Asante.
Mapokeo yamekuwa mazuri sana.
Asante.
Matarajio ya kwetu sisi pia, kwa sababu tunaamini mziki wako Nandy. Tuna wish kuona pia collab ambayo wewe na Diamond, kwa sababu muda mrefu watu walikuwa na wish sana kusikiliza ngoma ya Nandy na Diamond Platnumz. Leo tumeona King ameweza kuweka baraka watu, hadi mimi mwenyewe nikiwepo.
Watu gani? Sema mimi. Yeah, ni bro anafanya vizuri sana. Kila kitu kina wakati wake and tutafanya inshallah.
Na kulikuwa na mazungumzo labda hapo nyuma, lakini kuna matarajio ya kufanya naye kazi.
Bado kikweli. Inshallah tukijaliwa tutafanya.
Okay, ya kumalizia labda Nandy, kwa sababu tunaona project ambayo umeitoa imekuwa kubwa sana na sasa hivi kumekuwa na msimu mzuri kwako. Huenda ukawaambia kitu chochote kile mashabiki wa Nandy, kwa sababu umekuwa ni mama bora sana kwa watu wanaokutazama.
Nashukuru kwa support, wananipa nguvu na nitawafurahisha sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Ameweza kuweka baraka watu, hadi mimi mwenyewe nikiwepo.
Gani? Sema mimi. Yeah, ni bro anafanya vizuri sana. Kila kitu kina wakati wake and tutafanya inshallah.
Na kulikuwa na mazungumzo labda hapo nyuma, lakini kuna matarajio ya kufanya naye kazi.
Bado kikweli. Inshallah tukijaliwa tutafanya.
Okay, ya kumalizia labda Nandy, kwa sababu tunaona project ambayo umeitoa imekuwa kubwa sana na sasa hivi kumekuwa na msimu mzuri kwako. Huenda ukawaambia kitu chochote kile mashabiki wa Nandy, kwa sababu umekuwa